Ndoa ni miba. Ukikosea kumpata mwanaume ni mijeledi mpaka Yesu atokee. Wako wachungaji wanasema hata kama umeachika utaolewa, unaruhusiwa tu. Hata kama ni mwasherati mwanaume utaruhusiwa tu. Nataka nikwambie, ukifungwa pingu hakuna kufunguliwa mpaka mume afe, mpaka mke afe, hakuna msamaha. Utake usitake, lazima ukubali kwamba pingu hakuna wa kuzifungua. Mwingine narudi roho anasema mbona nimeoa mwanamke mwingine na kuna naendelea kuabudu. Alikuruhusu mchungaji wako kama kwa imani yake na hekima yake, lakini sio Mungu wangu ninayemsema. Hapana, haruhusu. Kama umeoa nyingine sio yako, mwambie nenda kwako na tatulia peke yangu. Ukitaka kwenda pale lazima ukubali kuachana na yote. Pumbavu, acheni upumbavu huo. Mwingine anasema natukana, situkani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti ametimiza mambo yake yote. Wewe binti unaitafuta wachumba kwenye simu, pumbavu. Huna Mungu, humwelewi Bwana. Humjui mwanaume anatokea wapi. Eti unapekua WhatsApp tu. Unamkuta mwanaume amejitokeza, yuko safi kwenye hesabu, lakini hujui anaishije, alizaliweje, anaendeaje, je, ameokoka au hajaokoka? Kumbe choka unalileta kwenye nyumba. Sidhani kama Tela alipekua kwenye WhatsApp. Alimjua yule mchumba, alimtambua. Wewe acha unapekua pekua kwenye WhatsApp. Yesu anasema atakufanyiza msaidizi wa kufanana naye. Ukiokoka, elewa yako majibu mbele yako. Hata uchelewe miaka 40, mwanamke tulia. Hakuna baba atakayekufukuza kwenye mji wake. Haleluya, haleluya. Wapo wanaosema wengi wameolewa, mimi nimebaki. Wengine wamebaki kwa sababu ya laana, lakini tukiokoka hakuna laana. Laana zinaondoka kwa sababu Yesu ametusafisha, tumebadilishwa kwa damu ya thamani. Alipokufa King of King, akazika tabu zetu na laana zetu zikafunikwa. Yesu akatangaza wokovu, wokovu ukufikie, maana Bwana anawahitaji waliokamilika, waliojitosheleza. Yeye ni mwema, hata ukatae ni wa kuabudiwa, hata upinge. Yesu anawapenda wale wanaojitoa na kumwamini Jehova. Yesu makofi. Yesu ni mtakatifu. Niendelee kusema mioyoni mwa watu wako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tuseme amen.